Leo nimekuwahi.
Mambo mengi mdogo wangu. Ila na pia naona wewe leo mapema. Niambie kuna nini huko?
Nimetoka discussion, hamna chochote cha maana tulichokifanya.
Hamja discuss? Kwa nini?
Silda huyo kaja na mada zake za kujitoa kwenye group.
Kajitoa kwenye grupu?
Ndio hivyo mimi nikajua unafahamu kila kitu.
Hapana, mimi sifahamu. Ila vipi yule CR wenu yupo?
Ah, Dalia.
Dalia.
Sasa pale Dalia utaharibu. Dalia na Hilda wanakaa room moja.
Mimi mtu mzima mdogo wangu, haya mambo niachie mimi. Sio na wasiwasi.
Sema nakuaminia Dr. Hujawahi kufeli kabisa kwenye mambo yale.
Kuna mzigo huo. Kamtie. Sasa nataka upige nzima nzima, sio nusu nusu kama unavyofanyaga. Sasa hivi piga nzima nzima na kuaminia mtu wangu.
Sawa sawa dokta. Nadhani nikimaliza nitakupigia.
Hata usiwe na wasiwasi. Naona mimi muda wa kipindi umefika huu. Acha nijiandae hapa niingie kwenye kipindi.
Sawa dokta, nitazidi kuwa makini.
Hata usijali. Sasa.
Oh mwanangu, nimekuletea viatu zetu mazoezi sasa. Ah.
Kwenye mood rafiki yangu.
Upo kwenye mudi yani jana mwanangu ametusumbua sana. Yani leo nataka tukawashie moto, tafute mpira wakatochi.
Ndio kitu rafiki yangu, yaani kuongea yani sipo kwenye mood kabisa.
Sasa mudi gani umenituma viatu nimeleta tuenzetu mazoezi mwanangu.
Fresh wewe nenda.
Ah, mimi siwezi enda yani wewe umenituma viatu nimekuletea viatu twenzetu tizi.
Nakwambia nipo out of mood rafiki yangu.
Out of mood wapi mwanangu? Yani jana wale wametusumbua sana. Leo nataka na sisi twende tukawashie moto.
Mwanangu.
Kwa hiyo mimi nimekuja nimekuletea viatu ni yani nimejiandaa lakini yani wafu unazingua.
Nenda ground rafiki yangu.
Ah, basi poa mwanangu. Ngoja.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Ehe, bwana nimekuona mtu wewe. Hivi unahisi kwamba ulivyoondoka kwenye discussion sisi hatuwezi tukafanya kitu au kwamba unajiona kwamba ni special, ni kichwa cha group sana?
Sara,
Ndio mimi mwingine photocopy. Hivi wewe yani hufai kwa lolote, kwa chochote, yani upo tu kama limuogo limchungu ambalo halifai kutafunwa wala hata kuchemshwa.
sikia nikwambie.
Hivi sio masuala ya kuambizana, yani unatuchanganya kwenye grupu.
Unajua sitaki ugomvi na mbwa yoyote yani.
Nani mbwa? Hilda, mimi ni mbwa. Unajua sijakufundisha adabu siku nyingi wewe Hilda.
Mbona kuwa hivyo mwanamke?
Hivi Hilda.
Unajua unaniudhi.
Nakuja wakati wewe
Wewe achana naye, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye.
naomba niache kwanza. Naomba niache kwanza.
Hebu ile nenda, achana naye. Achana naye.
Nakwambia niache.
Vitu vingine sijui
Achana naye, achana naye, achana naye.
Anatuharibia discussion huko kila siku.
ikoje.
Achana naye. Hebu sawa nenda, achana naye.
Yaani watu wengine sio yakoje.
Ile.
Wewe unajielewa hapo ulipo?
Tatizo nini kwani? Tatizo nini?
Zili limekuja hapa from nowhere eti
Nyinyi bwana. Mandazi yangu sio kwako. Nyinyi boyfriend, mandazi yangu sio kwako.
ulinipa.
Ah, nishikie mandazi yangu. Nishikie jamani.
Asema mni tumesema sana nusu uwanja. Mtafuta mpira kwa tochi.
Tumewatesa kinoma.
Sasa
Unajua nyinyi mnapenda kuongea sana. Yaani hamjui yani. Mnaongea tu yani nyinyi mnajua kabisa sisi tulicheza mpira ila fundi wetu hakuwepo.
Nani? Nani?
Kwani hamumjui fundi?
Nani mtaje?
Hamumjui fundi?
Nani?
Fundi wetu Sibrini mzee wa hivi, si unajua?
msikie sasa Blini ana maajabu gani yule?
Yaani
Ana lolote uwanjani.
hamyaoni? Ah, kwani hamyaoni?
Ah.
Alafu nimekumbuka jamani. Yule jamaa hayuko sawa kabisa. Hayuko sawa jamaa.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani jamaa hayuko sawa, unajua nini? Kazingua diski. Kasepa, ni hata diski haijaisha kasepa. Nimempitia tutoke mazoezi, kazingua, yani mwamba hayuko sawa, sijui shida nini.
Huyu itakuwa mademu. Mademu zake anamchanganya.
Mademu hapana.
Yule si unajua bisho bisho mademu sana yule.
Mimi sijui. Mimi yule jamaa.
Oya, oya, oya.
Nini?
Mmeingia group leo kwani?
Grupu mimi sijaingia toka jana, kuna nini?
Mmeingia group?
Mwenyewe bando hapa sina toka juzi nimekulia.
Ngojeni sasa nionyeshe, mnaona? Ngoja sana somo si hamna, hamjaingia kwa kabisa.
Hajaingia, kuna nini?
Tupe.
Sasa mnaona huku?
Tuonyeshe.
Ida na Sara leo, yani leo wamepigana. Yaani wamepigana Ida, Ida wamepigana.
Ili daulu namjua mimi. Acha kutokota mwanangu.
Sasa ndio hii imetumwa hii hapa imeandikwa hapa.
Hao watakuwa wanagombania mabwana.
Kweli.
Mabwana tu, si unajua mademu wa
Una uhakika lakini una
Alafu hii siku ya
chuo hapa.
uhakika?
leo ina visa, sijui shida nini yani.
Hivyo mabwana tu ndio wanagombania.
Au atakuwa anakugombania, au atakuwa anagombania wewe.
Mimi?
Maana ukawi.
Itakuwa mimi
Hapana,
Ukawii, maana ukawii.
nakwambia haki ya Mungu
hapana, hapana,
Utakuwa unamgombania
wewe, wakujua tu.
mimi hapana, hapana.
huyo.
Ndugu jadiliwa tu wanagombania.
Hapana. Mnanionea yani sio mimi, labda wewe tu.
Eh? Ah.
Labda wao huyu. Unajua?
Hapana, mimi hapana.
Wanaangalia rangi hiyo. Sio unajua tu wakishua rangi nini?
Hapo ndo umevuruga hapa.
Wanakuona kala ni.
Tena sana sana yule Sara yule mimi ndo sielewi kabisa.
Uelewi nini?
Sara yani.
Wanakuona kama.
Wa Brain. Brain. Una earphone zangu hapo? Wa Brain, vipi? Mbona sikuelewi leo? Alafu unalia. Mazoezi leo hujaenda. What's wrong, bro?
Acha tu.
Asa. Nikuache vipi wakati nakuona kabisa uko sawa?
Ni kweli sipo sawa. Huyu ananichanganya.
Kuna watu wengine wanajifanya wasafi kama nini, kumbe wachafu watupu. Bibie Hilda, nadhani unajua kwamba kesho ni zamu yako kufanya usafi humu ndani, na kila ikifika zamu yako nadhani wewe unajua unaletea uzembe, na humu ndani unajua tuna wageni kila mara. Ehe, unategemea kufanya saa ngapi kesho?
Shida yako ni?
Sio shida yangu ni nini? Shida yangu ni kwamba chumba kiwe kisafi on time. Sijui kama unaelewa.
Usinipangie.
Sio kama sikupangie, lazima ufanye usafi on time. Wewe uone zamu zetu zinavyoenda. Yaani wewe ufanye usafi unapojisikia, lakini unaona kwamba chumba kinatakiwa kufanyia usafi mapema au hujui hilo?
Sorry, yani kama unajisikia kwamba unataka chumba chako kiwe kisafi saa 12 uamke wewe ufanye usafi, umeelewa?
Nisikie nikwambie, kama hutaki kufanya usafi on time, hama hichi chumba, ukakae chumba unachotaka wewe. Umo asubuhi na mapema unafanya usafi.
Umekuwa warden. Umekuwa warden, eh?
Ninataka chumba kiwe kisafi on time. Hatuwezi kukaa chumba kichafu, kila mtu anakuja humu ndani anaona tuko wachafu.
Nimekwambia usinipangie. Usinipangie, umeelewa?
Nisikilize wewe, naomba ufanye usafi on time kesho. Hautaki chumba hadi saa 7 unakuja kufanya usafi wewe.
Eh, eh.
Nadhani umeelewa. Mapema chumba kiwe kisafi. Sasa tunaamka hapa mpaka saa 7 ndo unaanza kushika ndoo huyo pi pi pi.
Tutaona.
Aha, nakwambia utanyoka tu.
Nimeamini kuwa hata wale ambao tunawapenda mwisho siku wanaenda. Nothing is permanent.
Hebu kaza moyo. Kaza moyo, tuliza moyo Brini. Niambie tatizo nini?
Nikaze moyo. Tulize moyo. Silimu. Mimi ni binadamu. I'm a human being. I'm not an angel. Nina moyo mimi. Sijachongwa kwa mti. Naumia. Hilda ananitesa. Hilda ananinyanyasa. Mimi na Hilda basi. Ah.
Basi vipi tena? Ha? Basi vipi tena Brini? Sikia mwanangu, tuliza moyo. Umesikia? Usilie mwanangu. Umesikia? Kaza.
Mambo. Brini yupo? Brini. Brini.
Ishia hapo.
Brini.
Ishia hapo hapo.
Brini, naomba unisikilize. Sawa?
Nataka nikusikilize. Nimekupa nafasi ya kukusikiliza, ukaniliza. Unataka nikuongeze tena nafasi nyingine ili uendelee kuniliza?
Brini, naomba unielewe. Naomba unisikilize kwanza.
Tafadhali. Naomba uniache. Naomba uende.
Brini, nilifanya vile ili tuendelee kuwa free kwenye masomo.
Free kwenye masomo. Hilda. Haya mateso ndo free katika masomo. Kilio ndo free katika masomo.
Brini. Nielewe basi. Ha?
Hilda, unatambua kiasi gani nakupenda. Unatambua kiasi gani nateseka kwa ajili yako.
Brini, naelewa, naelewa, Brini, naelewa. Naomba basi nawe unielewe.
No, no, no. Naomba uende.
Naomba unielewe.
Sina moyo wa kuzidi kuumizwa. Sina nafasi tena ya kuzidi kuteseka.
Kwa unakuwa sio mwelewa lakini.
Sina nafasi ya kuendelea kukuelewa. Naomba uende.
Brini, please.
Nakuomba uende.
Brini.
Go!
Brini, lakini mbona unakuwa hivyo?
Are you all my personal dreams?
The Varsity.
Naomba uniache. Naomba uende.
Brini, nilifanya vile ili tuendelee kuwa free kwenye masomo.
Free kwenye masomo. Hilda. Haya mateso ndo free katika masomo. Kilio ndo free katika masomo.
Brini. Nielewe basi. Ha?
Hilda, unatambua kiasi gani nakupenda. Unatambua kiasi gani nateseka kwa ajili yako.
Brini, naelewa, naelewa, Brini, naelewa. Naomba basi nawe unielewe.
No, no, no. Naomba uende.
Naomba unielewe.
Sina moyo wa kuzidi kuumizwa. Sina nafasi tena ya kuzidi kuteseka.
Kwa unakuwa sio mwelewa lakini.
Sina nafasi ya kuendelea kukuelewa. Naomba uende.
Brini, please.
Nakuomba uende.
Brini.
Go!
Brini, lakini mbona unakuwa hivyo?
Kwani tatizo ni nini?
Kwani umemwambia Breni kama mimi na Sara tulikopishana?
Hapana.
Slim, nampenda sana Breni. Nampenda.
Najua.
Breni amefahamu.
Amefahamu?
Ameona message.
Kwa hiyo amejua kuwa ni mimi.
Hapana, nilikusave kwa jina jingine.
Kwa hiyo ulimwambia?
Sijamwambia, ndio maana amekasirika.
Sikiliza hili. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba jamaa hajui kinachoendelea. Wala hajui kuwa ni mimi. Umenielewa? Kingine, hakikisha unabadilisha namba yako ya simu. Umeelewa? Au unanisave kwa jina lingine. Unanipata? La mwisho. Hilda, mimi nakupenda. Nitafanya kile linalowezekana ili mradi mimi niwe na wewe. Umenielewa? Wewe nenda, mimi nitakucheki. Sawa?
Mbona mna haraka wakati watu kibao hawajakusanya kazi?
We vipi? Muda wote tukusubiria wewe. Kwanza daktari alisema anahitaji kazi yake kwa muda mwafaka.
Acha mdomo wewe, unakuwa ni mnoko kwa mama madogo madogo bana, shika kazi yako bana.
Sikia, master sikia. Unajua sisi ni watumishi tu kama walivyokuwa watumishi wengine. Hatuna budi kufanya kama tunavyoelekezwa na si vinginevyo.
Haya, fresh basi.
Sikia basi wana, sikia. Alafu unajua kwamba baadaye nitakuwa na bidii party yangu. Kwa hiyo nahitaji uwepo wako, nahitaji support yako, nahitaji nguvu yako katika group kuhimiza watu waje. Sawa? Shamba shamba zile zote hakikisha kwamba unajua mimi ndo mkali wao.
Yaani wewe una sauti tu darasani, wewe ni kiongozi darasani, lakini kwenye magrupu sauti tunao sisi. Sema kwa sababu ni siara wangu, talifanyia kazi fresh.
Ngoma mebamba nigga, ngoma mebamba yeah. Ngoma mebamba nigga, ngoma mebamba yeah. Tunaruka magoma nigga, mpaka kwa na koma yeah. Tunaruka magoma nigga, mpaka kwa na koma yeah. Ngoma mebamba nigga, ngoma mebamba yeah. Ngoma mebamba nigga.
Wana wa mtani kwako mimi sipaki poda. Niko ghetto ni mitungi wasitaki soda. Hizo itikadi zako za kishwazi baki goba nimeshafanya uvuke boda.
Are you all my personal dream? Aha. Twende.
Tembezee fegi.
Cheza. Tulia. Na. Tulia, cheza mwanangu. Toka. Kula tano moja chini.
Mwanangu mbaya, asante sana, tulia.
Hizi zinapanda zipandi. Hizi zinapanda hizo. Moja mkononi.
Oya oya oya. Oya kama kawa mwanangu.
Ndio.
Nakubali sana. Sana.
Twende mwanangu.
Oh, naona ile mikarata nini uhakika au sio?
Hii safi mwanangu, karibu mzee.
Sema free. Oh, mwanangu sema hamna hata kipande cha fegi hapa mwanangu.
Twende mwanangu.
Kama vipi ziwashwe?
Tulia kwanza mtaji. Oh, cheza mwanangu,
Oh, anagongea mchezo kama vipi?
Ah, oh, umeona anazungua. Oh, sikiliza mtaji hapa.
Oh, muone kibuti kwanza hajashuka leo.
Da,
Eh.
Oa, twende mwanangu.
Sio kesi atanikuta.
Washa taa basi ili nione uzuri wako.
You're not.
Hilda. Una sura ya upole na macho mazuri.
Oa, twende mwanangu. Oa, hela hizo. Eh, inarudi yo.
Inakuwaje?
Oa. Oa, mia mwanangu.
Oa, sema nilikuwa nakusubiri wewe muda wote mwanangu kibuti.
Kweli?
Eh, uhakika.
Nini mwanangu? Vipi tuchonge basi.
Oa dingi. Ujaja na fegi mwanangu.
Sema nini kama nimekuja na fegi mbili tu wanangu.
Ah, unazingua mwanangu. Leta hizo hizo
nazo. Sema kama vipi mtaacha? Mtaniachia hata moja. Ngoja nimsikilize mwana.
Oa, zuia moja.
Fresh.
Sema nini mwanangu?
Nikamatie mchezo chonge na mshikaji kwanza chama.
Oa, zunguka mwanangu, pita hivi utatuibia mzee, pita hivi. Kaa hapa. Anacheza nani?
Mimi hapa. Oa, inakuwaje babu? Lakini oya oya.
Sema nini mwanangu?
Oho, rudi. Sema fresh wewe nigerie mwanangu.
Mimi mzee, mwanangu kuna mwizi kinoma. Mwizi kinoma, acheza mwanangu.
Fresh babu, haina noma.
Haina noma.
Mungu anitembee.
Oya wauni. Oa. Kama hivyo sasa mimi naona nishakutana na mwanangu.
Oa, sasa Hamna noma.
vipi uhakika au sio?
Karibu tena mzee. Piga tano. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Asim, kumbe unakuja saa ngapi?
Sina muda mrefu. Sasa hivi tu natoka.
Naona leo ndani kumeng'aa. Kumbe kuwepo na mgeni.
Hilda. Baadaye kuna party ya Nancy, umesikia?
Umesikia?
So nafikiri utakuwepo.
I don't think so.
Jitahidi basi. Jitahidi.
Taangalia.
Mimi nitafurahi nikikuona.
Okay.
Basi poa. Baadaye. Jiandae.
Haya, poa.
Vai. Vai jamani, basi geuka. Nivae nguo gani?
Kwani hapo na nguo gani na nguo gani? Vaa hiyo sketi yako ya kijani na kuna t-shirt fulani hivi nyeusi. Eh, hiyo hapo.
Hii hapa.
Eh.
Bwana, mimi haitanipendeza hii.
Sasa kama ulikuwa unataka kuvaa hiyo hapo, mbona umeniuliza? Si umeniuliza.
Nataka nivae hii hapa blouse nyekundu. Navaa ile suruali yangu nyeusi.
Ah, basi vaa hiyo hiyo utapendeza shughuli yangu.
Oya mzee, asiniaje?
Oa, kama kawa.
Good good. Naona uko unajiandaa.
Tunalewa tena hapo baadaye kama kawaida. Fresh vipi?
Ya kawaida. Good good, nimekuletea mzigo hapa mwanangu.
Da, mwanangu umenichelewesha kinoma mwanangu. Da.
Unajua mwanangu leo mambo yalikuwa mengi kichizi, unajua siku yako hii.
Ndio chenyewe nini hichi?
Ndio chenyewe mwanangu, wewe unakionaje hicho?
Ah?
Mzigo kama wa Young Thug mwanangu.
Nasemaje? Oya, umu lazima Daria akae. Yaani umu lazima Daria akae.
Ah, kwani ushamsoundisha?
Ah, sio vitu vya kuuliza hivyo. Kwanza mimi ndo napendeza kuliko watu wote mule klasi. Kwanza mimi ni Mnyamwezi nini? Yaani kila kitu safi, yani utaniambia nini sasa wewe?
Eh, mwanangu mbele ya masponsa kama hivi lazima upendeze mwanangu.
Acha ufala wewe. Oh, sikia. Ah.
Oi.
Nimeshasahau. Da, mwanangu mzigo sijaupiga sopo la nini la da. Nashukuru kinoma mwanangu, umenisaidia nini? Good mwanangu.
Hamna noma mwanangu, naelewa.
Wana bless bless brother.
I got you homie. Yeah.
Good.
Sasa shoga. Vai.
Jamani Vai. Nabanaje sasa?
Shoga subaya kila kama unavaa kila siku. Bana kidoti.
Mimi nimechoka kubana kidoti bwana.
Basi ziachie shoga yangu.
Nitapendeza eh?
Utapendeza.
Ah, poa.
Shoga. Mbona leo unafanya fanya sana mishi au kwa sababu ya Brini?
Hamna bwana, mimi sinataka kupendeza tu shoga yangu eh.
Haya.
Okay.
Bora inakuwaje wanangu? Vipi? Mbona mmezubaa? Mjui mmekuja kufanyaje hapa? Eh? Afu mbona kama kuna wana siwaoni watoto?
Shida ni hiyo keki.
Eh? Oh, msiwaze, keki ipo inakuja. Kwa hiyo tutakuwa tupa DJ hebu niwekee ngoma, naona amezubazubaa, niwekee ngoma DJ. Oh, unaweza ukainuka hata ukamtafuta mwenzako taratibu kidogo kwa show love nini, mambo akaa. Leo ni siku ya Hansi kama mnavyojua jamani. Kwa hiyo leo Hansi anasherehekea siku yake. DJ naomba nishikie muziki kidogo. Dakika chache zijazo hapa namleta Hansi. Bwana Hansi, sogea sogea kufurahi. Taratibu jamani. Naweza kurudi mkae. Jamani, kama mmeona hivi nani DJ Boy na partner wake wameingia, tumefurahi. Kuna watu wengine inawezekana mwafahamu. Natoa nafasi hii wajitambulishe, karibu. Tuanze na nani? Ladies first, sijui wanasema, au tuanze na mwenye shughuli mwenyewe, atatutambulisha mwenyewe. Karibu. Shangilieni basi.
Kwani unamjua?
Nashukuru kwa kufika katika sherehe hii.
Jamani, tuinuke tumkaribishe dada yetu kwenye keki. Jamani, kama ndo sherehe ndo inaanza sasa.
Ndio.
Kila kitu kipo ndani ya nyumba, sisi wenyewe kujipanga, tulizeni mzuka. Sasa ni hivi, hatuwezi kufanya vitu kirahisi rahisi. Keki yetu ndo kama imefika hivi, hatuwezi kula hivyo hivyo. Kuna vitu tutagawanya, mtavifanya ndo utakula keki. Usipofanya kuna faini ndogo ndogo nini itatokea.
Yenyewe ndo mbaya hiyo.
Jamani, nimegawa karatasi, kila mtu amepata. Hizo karatasi zina namba.
Ya.
Nitataja namba, nikitaja namba nitakwambia cha kufanya. Utafanya hapo ndo mambo mengine yataendelea. Haraka haraka, tulieni basi. Watu wengine mna karatasi pia. Namba 2. Kwenye karatasi namba 2. Namba 2.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Namba 2 ndio wewe. Safi. Namba 2, swali lako jepesi tu. Mchague mtu na umwambie ukweli, yani
Okay.
umwambie ukweli wake.
Mama. Jamani.
Okay, jamani, mtoto mbona kuna watu wana roho mbaya hapa jamani? Eh?
Hivi wewe kuna mtu ashakutana na mtoto kama huyu katika maisha yake yote before hapa? Okay, swali lake ndio lilikuwa swali letu la mwisho kabisa, swali namba 5. Wajuze kitu wasichokijua juu yako. Yaani kitu gani hatukijui? Yaani kuhusu kupendeza umependeza, tunajua. Kipi hatukijui? Waambie ukweli, uliniambia nini jana?
Okay.
Waambie ulichoniambia jana, yani usiache kuambia.
Katika vitu ambavyo ningependa kujua kuhusu mimi, kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi hii, kwani nafasi ambayo nilikuwa nikiitamani sana kuipata katika maisha yangu ya chuo.
Ni mambo ya maisha sasa jamani. Waambie.
Okay.
Dada Lucy.
Katika maisha yangu ya hapa chuo, katika maisha yangu ya hapa chuo sijawahi kupenda mwanaume yeyote yule.
Jamani. Tulieni. Tulieni jamani.
Okay. Ni mwanaume mmoja tu ambaye nilikuwa nimemuona na ambaye alifanikiwa kuteka hisia zangu. Na mwanaume huyo nampenda sana sana tena sana.
Mbona
Na ningependa kusema kwamba mwanaume huyo yupo mahali hapa.
Oh, game over zee. Nimemaliza mchezo. Oh, hasa hapo ndo nataka kukumbusha kwa wanaume eti
Na mwanaume huyo ni
ulimtaja.
anaitwa ni Brini.
Brini wa Hilda yule. Hilda. Mbona ondoka pate?
Nilichonitia sijui.
Take it easy. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui nini kitatokea.
Hii ni party au dance?
The Varsity.
Dokta. Shikamoo dokta.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Nawasikiliza.
Dokta, tumeleta kazi yako.
Lakini hii kazi nilisema ile kuanzia last week.
Ndio saa tulikuja ila tukakukosa.
Kweli kweli. There was an emergency, nilikuwa safari. Ni leta. Hii ndio kazi ya magrupu yote.
Hapana dokta. Kuna baadhi ya magrupu hawajakusanya.
Yaani japo kuwa na weekend lakini bado hawajamaliza kazi. Sasa waambieni hivi. Wasijisumbue kuandika wala nini. Sihitaji kazi zao, sawa? Hey, John. Aje mmoja. Njoo wewe binti.
Hivi mna kipindi tena lini na nini?
Ni kesho asubuhi saa.
Kesho asubuhi. Basi waambie wawahi, maana kesho nitakuja mapema. Alafu pia wale ambao hawajakusanya kazi zao uzikusanye baadaye uniletee, sawa? Sawa. Ila kabla hujaja, naomba unipigie simu, sababu nakaa na principal kule.
Sawa, haina shida.
Nipigie simu kabla hujaja, sawa?
Sawa, haina shida.
Sawa, unaweza kaenda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu unayemwona mbele yako hapa, nimepokea taarifa kutoka kwa walinzi.
Eh.
Inasadikika amekutwa na madawa ya kulevya na ni moja kati ya watumiaji na wauzaji.
Huyu dogo.
Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba yupo katika ule mtandao wa yule Anodi ambaye tumepokea kesi zake kama 4 ana mtandao.
Kwa anodi sasa hivi ana mtandao.
Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo.
Sawa sawa, ehe.
Kwa hiyo nikawaambia kwamba hii kesi tuanze kuishughulikia sisi kama serikali ya wanafunzi, tujue namna gani tunaweza tuka resolve hili swala.
Ndio. Huyu haina haja ya kwenda naye mbali wala sijui kwenda wapi wala wapi. Sisi ndio viongozi wao. Tudili naye dogo. Bado hii issue ndogo sana ya huyu. Yaani tunaweza sikia kwanza.
Of course, lakini mheshimiwa, kama unakumbuka tusha solve kesi 4.
Dogo, hem nenda kwanza nje. Nitakushtua baadaye.
Tumesha solve kesi 4 mheshimiwa za madawa ya kulevya.
Faster basi. We issue ya kusolve sio kesi hizo ya achana nazo. Huyu kijana bado mdogo sana na mwisho wa siku yani tukisema tuwafikishe huko juu yatakuwa mengine.
Inabidi tuue huu mtandao mheshimiwa, kwa sababu tumepokea kesi 4, mara ngapi tumekaa sikiliza, mara ngapi tumekaa tukasolve hili swala?
Kwani sikia sasa nikwambie, sikia. Kwa hiyo unaanza kulumbana na mimi, si ndio? Haya, endelea basi.
Ni mara ngapi?
Mara nyingi kwa hiyo.
Mimi naomba kama serikali hili swala tuweze kulisolve kwa sababu ni zaidi ya mara 4. Sasa hivi ni muda tulipeleke utawala, hawa watu wachukulie sheria.
Sikia. Shida sasa sheria itakayochukuliwa kwa dogo atafukuzwa. Shida yako yafukuzwa au?
Haijalishi kwa sababu tunaua kizazi.
Utapenda wewe kufukuzwa chuo?
Sikiliza mheshimiwa, kwamba sisi tunatakiwa tuangalie the welfare of our students, si ndio? Kama viongozi.
Wewe siku hizi naona umeanza kuzingua wewe siku hizi.
Sasa wao wana mtandao, kama tumepata tu taarifa kwamba, sikiliza mheshimiwa, kama tumepata taarifa huyu ana mtandao wa nodi, maana yake kuna watu wangapi kuna watu wangapi nyuma yake?
Mtandao kitu gani wewe wanafunzi? Wewe umeanza kuzingua sasa hivi, umesikia? Wewe unazingua sasa hivi, umesikia?
Mheshimiwa bwana, naomba nitoke nje.
Unasema? Okay, it's better. Nenda. Nenda.
Wewe ni mzee umeniweka.
Sorry brother, mzee.
Poa lakini.
Achana nayo.
Sasa sikia. Hivi jue una akili mingi sana, yani wewe ni genius sana.
Master. Naona umeshaanza mambo yako, sipendi mambo yako.
Sio upendi, sikia nikwambie, wewe huwezi kusoma hata picha uoni.
Unamaanisha nini bro?
Unajua mwanangu wewe ni mtu mzima. Ukichukua akili yako ukapeleka kwenye maisha unakuwa noma sana. Haujui kutofautisha kati ya watu viatu, tui na maziwa. Upo upo tu, una round round tu.
Kaka, ujue mimi sikuelewi. Alafu naona kama unanitukana.
Sio na kutukana na wewe unielewi kwa sababu pia wewe hujielewi. Yaani wewe unaongoza watu 100 darasani unashindwa kuongoza medula mbili tu. Mbili tu.
Kaka Master, naona unaongea sana. Mimi nishakuelewa.
Amka, sio unajaza madaftari tu kichwani. Amka kaka.
Njoo, njoo, njoo. Kaa hapo, kaa, kaa, kaa. Sasa sikia. Yule jamaa mkuda yule.
Sasa hapa sijui itakuwaje. Hii issue yako tunaisolve vipi? Maana mwamba anataka issue yenu ifike mbele. Ifike kwa walimu. Na ikifika tu dogo huna chuo. Umeelewa?
Ni kweli blaza. Unajua ni kweli mambo nagonga natumia. Lakini haijalishi kwamba mimi kwa sababu natumia kwamba ndo nipelekee kufukuzwa shule. Nafikiri wewe kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi unaweza kutafuta mbinu na njia ya kutusaidia blaza.
Sasa na hii issue ya kusaidia mimi nawasaidiaje?
Blaza unajua
Ndakusaidia kwa kuangaliana tu mimi na wewe mwanaume mwenzangu tunaangaliana tu kiboya boya.
Najua blaza kitu gani ambacho kitakuwa kifanya.
Jiongeze wewe, fanya jiongeze hapo tujue issue tunasolve vipi. Na ile issue inaweza ikafika kweli. Yule jamaa mkuda yule mimi namjua.
Kweli sasa nikupoze kiasi gani blaza?
Jiongeze, mimi siwezi nikakutajia idadi bana, hebu jiongeze. Wewe jiongeze hapo, angalia una shilingi ngapi tujue inakuwaje hapo. Fresh. Ongea na Nodi. Ongea na Nodi. Hii issue ikija tena kwangu sitokuwa na msamaha na mtu.
Haina noma.
Ikipita imepita, mimi imeisha hiyo. Wewe tembea.
Tuko pamoja.
Poa, hamna noma. Mpe hai sana mwamba. Hamna noma chief.
Lucy, next time upake hina. Yaani rangi huwa haikupendeza hata kidogo.
Hivi ile yako bado unayo?
Ipo, sema ni mwazima Josefa na bado hajairudisha. Na imebaki kidogo kweli.
Basi akija nitamuuliza ataangalia.
Aya.
Hapo.
Wapi?
Umeniumiza jamani.
Shoga pole.
Mimi ungefanya taratibu.
Pole rafiki yangu jamani, pole. Samahani, basi naacha hata kukata.
Kwa mimi ndio nimekwambia uache.
Pole. Alafu nimekumbuka. Hivi Brina alisemaje?
Yaani wewe acha tu. Yaani Brini hanielewi, sijui kwa nini.
Kwani alisemaje?
Lucy. Hivi unafikiria nini wewe lakini eh?
Nini tena Brini?
Ulichokifanya jana kwenye party sijakipenda kabisa. Hivi unafikira gani? Wewe kwenda kutudhalilisha sisi bila wasi wala woga wowote ule.
Brini, mimi nilikuwa najaribu kujielezea, labda ungeweza kunielewa zaidi.
Nikuelewe kipi Lucy? Nimeshakwambia na mtu wangu, hutaki kunielewa. Na isitoshe mimi kwa sasa sihitaji kuwa na mwanamke wa aina yote katika maisha yangu.
Ndiyo, najua kwamba unaweza ukawa uwezo unihitaji, lakini kumbuka Brini, mimi nakuhitaji. Please, naomba unielewe please.
I can't. Nyinyi wanawake ni waongo sana. I trusted once. Siwezi kurudia tena. Get away from me. Nakuomba Lucy. Upumbavu uliofanya sitaki ujirudie tena. Kuanzia leo uta mambo yako.
Pole rafiki yangu. Hivi unajua Brina ameachana na yule kivuruge? Labda ndio maana anaona kila mwanamke ni mwongo na ni mzushi.
Acha bwana kumtetea, eh? Unajua nini? Brini angenisikiliza ajue jinsi gani. Lakini yeye hajali, eh? Mimi nimechoka, nimechoka yani. Nanyosha mikono juu, nimechoka kabisa.
Hapana, usiseme hivyo. Huwezi jua, labda.
Mimi sitaki Vai, eh? Nimekuja chuo kusoma. Hayo mambo mengine namwachia Mungu ataniletea ambaye ananipenda na kunijali.
Pole rafiki yangu.
Hivi vipi kuhusu ile swala la Dogonodi? Ishia wapi?
Unajua nini? Ile issue uliona Tusifanye mambo madogo yawe makubwa. Kwa mimi
Unasema?
nilimaliza tu kimya kimya nini. Tulisettle na dogo tukakaa tukaongea.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Hivi Gosbet, unalimalizaje swala kama hili?
Kaka, kwani kaka?
Subiri kwanza. Unajua hivi unaelewa athari za madawa ya kulevya? Eh? Kwa nini una sacrifice kundi kubwa la watu kwa sababu ya mambo madogo madogo? Eh? Tunapoteza vijana, tunapoteza watoto. Sasa kwenye hii community yetu unakuwaje na akili ndogo kiasi hiki? Eh?
Sio kwamba napenda mimi. Najitahidi sana kuwa na kimya.
Ili tuweze kuzuia hili swala inabidi dogo huyo sijui nodi sijui yule ndo inabidi tumzuie.
Tayari chief nimeshakaa naye dogo.
Umemaliza vipi? Mbona unamaliza vitu kienyeji yenyeji, kiongozi wa serikali? Yaani umefanya jambo la kipumbavu. Yaani mambo ya hovyo.
Sikia kaka, wale ni wanafunzi wenzetu. Kwa baadhi ya issue kuliko kuwa kubwa, tunakaa nao chini, tunaseti, tunakuzana chini kwa chini. Tunamaliza kihivyo.
Unamalizaje? Unamaliza kupitia rushwa? Kiongozi wa serikali?
Sikia. Mimi sio kwamba napenda rushwa au sio kwamba nataka rushwa.
Tunawasaidia vipi kwa kutoa rushwa?
Kaka, hilo swala sio kwamba mimi mwenyewe nalipenda, mimi mwenyewe linaniumiza. Ndio maana sometimes nachukua muda wangu hata kuwa naelimisha baadhi ya wanafunzi wenzangu.
Sasa
Ila sio kwamba mimi nalipenda. Ila sometimes kuona kuchomeana kwa
subiri. Hatuongelei kuhusiana na swala la kuchomeana. Tatizo ni kwamba unamalizaje swala ovyo ovyo? Mambo yanahitaji protocol. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji steps. Lakini sio kupokea rushwa kama ambavyo wewe unafanya.
sipokei.
Tunapoteza kundi, yani kundi kubwa sana la watu. Hasa kwenye ile watu wana dream zao. Ni watu wachache tu ambao wanataka kuua dream za watu. Lakini na wewe kiongozi wa serikali unachochea.
Swala linaniumiza sana. Swala linaniumiza. Na sio kwamba napokea rushwa au napenda ile rushwa. Lakini kwa sababu si wanafunzi,
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Kilichopo hapa inabidi huyo dogo Nodi tutafute namna ya kumzuia. Si unanielewa? Unajua ndugu yangu Gosbet, ulichokifanya sio jambo baya. Ni jambo zuri kabisa, kwa sababu kweli uliplani kuwasaidia. Lakini umefanya jambo zuri kwa watu wachache. Si unanielewa? Umefanya jambo zuri kwa watu wachache. Kwa sasa ni muda wa kufanya lililo nisikilize. Ni muda wa kufanya lililo bora zaidi kwa watu wengi. Unanielewa?
kaka, nimekuelewa. Na naomba msamaha kwako pia. Najua nimekosea baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini ninapokuwa na wewe kama hivi tunabadilishana mawazo na kurekebisha. Mimi nashukuru kwa hilo. Tuko pamoja, tuko sawa. Tutaseto vizuri, haya mambo yataisha, tutayamaliza. Mimi nashukuru kwa hilo ndugu yangu.
Kama ndio ahadi basi mimi nasubiri utekelezaji tu.
Usijali. Noma kaka, tuko pamoja.
Lakini ulikosea.
Nakubali nimekosea.
Ulikosea.
Aje ndugu yangu na huko kurekebisha. Wewe usijali wala.
Haya bwana. Kuna mishe gani?
Japo.
Yaani huwezi kutia maneno mawili matatu bila kuongelea.
Sasa yule mtoto uliyomuona pale sikantajia na namba yake.
Ah, ndo anakaa block 5.
Ndio anaenda kule.
Au sio?
Fanyaje?
Sina cha kusema. Ndo mdogo wangu nitafanyaje?
Hello, uko wapi bwana? Unachelewa, fanya haraka. Mimi kwa basi.
Everything you know is in your mind.
Oya. Hivi baba, naona kumekucha nini? Umetupia mwenyewe safari wapi?
Nipo tu hapa hapa. Sema nini, nimetisha? Eh? Vipi lakini show show?
Fresh. Safari ya wapi kaka?
Unajua weekend hii pande fulani hivi za mastaa na watoto wakali.
Choma, yani leo sauti ziko chini, mziki upo juu.
Na sio. Sasa unasemaje mwanangu? Nibadilike nini sasa unafanya pigo zenyewe za kipasta pasta.
Sema nini bro? Hii sijakupanga mapema. We mwanangu. Nitakupanga. Nitakupanga siku nyingine. Leo acha niwahi, kuna issue fulani huku nataka na muwahi huyu mtoto. Nitakupanga mwanangu siku nyingine.
Mtoto wakali mwenyewe. Watoto wale chuchu hapa.
Eh. Sema nini Brini?
Nakwambia. Eh.
Nitakucheki mwanangu na wahi.
Haujai kufeli.
Nyama choma.
Eh?
Vipi basi mwanangu mida?
Have a nice day bro. Moja.
Sawa sawa sawa. Mambo. Sorry, nikajua bado upo room. Nishaagiza taxi inakuja, ipo karibu. Kama vipi tuanze taratibu.
Are you all my personal dream?
Tulia. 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 Kati. Wewe tulia.
Tulia, tulia.
Tulia. Wewe tulia. Tulia. Eh?
Unatembea na mademu za watu.
Wewe tulia. Wewe itikadi za kuchukua wanawake wa watu, kuwa makini sana, tutakuua wewe.
We vipi?
Na wewe dada hutakiwi kuongea, hayakuhusu haya. Kaa pembeni. Wanangu tondokeni. Wewe fala wewe. Kuwa makini.
Pole.
The Varsity.
Sasa sikia. Umepata taarifa za Slim?
Hapana.
Slim yuko hospitali kule, ameenda hospitali.
Shida nini?
Slim unasikia amepigwa.
Kapigwa? Chandy taarifa hizi anazijua?
Chandy ana na Chandy anajua kupanic akifahamu.
Sasa sikia. Tuma message kwenye group. Ambia watu varsity wote tukutane jioni.
Sasa sikia. Tatizo tukitoa message kwenye grupu, Chandy atafahamu afu atapanic yule jamaa.
Pigia simu.
Moja moja.
Mmoja mmoja, tuma message mmoja mmoja.
Hapo safi.
Imeisha hiyo.
Hapo safi.
Poa.
Haina no.
Baadaye.
Good.
Sasa waziri, vijana wangu wote umeweka ndani. Sasa unahisi kazi zangu zitaendeleaje?
Unamaanisha Brini, Mwamba, Nodi na Kibuti.
Kibuti. Yeah.
Vijana wako ninao, nimewashikilia, yani wapo local official.
Na ndio maana tulipowasiliana kwenye simu nikaomba bwana uwatoe, lakini nimeona nikufuate hapa uwatoe, naomba uwatoe ndugu yangu kiongozi.
Niwatoe? Kiukweli hilo swala haliwezekani. Ushanielewa?
Kwa nini?
Hilo swala haliwezekani kwa sababu vijana wako wamefikia hatua ambayo hata mimi mwenyewe sikutegemea kama wanaweza wakafikia. Ushanielewa? Kwa hiyo kiukweli hapa swala ambapo limefika sijui hata namna ya kuwasaidia.
Ujue ukiangalia vizuri kwamba serikali ya wanafunzi na the varsity ni familia, na wiki ijayo inabidi tutengeneze episode ya 4.
Ni kweli kama ulivyozungumza, sisi na varsity ni familia. Kuna mambo mengi sana ambayo tunasaidiana na naipenda sana kuanzia episode ya kwanza mpaka ya tatu, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa kuna baadhi ya mambo ambayo mnafanya ni ya ovyo. Ushanielewa? Kuna masuala ya madawa ya kulevya, si ndio? Hapo unamweka Nodi, unakumbuka tumesha solve kesi zaidi ya 7 za Nodi. Kuna maswala juzi hapo amempiga Swiss Lim. Ushanielewa? Kwa hiyo kama wizara kiukweli inafikia sasa wakati tunashindwa kuhandle hivi vitu. Ushanielewa?
Lakini ujue waziri, mambo kama hayo ya kupigana ni varsity wenyewe kwa wenyewe wamepigana. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni yani kama kesi tu ya kifamilia, ni kwamba the varsity tutaimaliza.
Sasa hayo mambo sasa hivi hayajakaa kifamilia, yametoka public. Ushanielewa? Yamefika public. Wewe kama director mngekaa nao mngesolve masuala hayo ya madawa ya kulevya, sijui masuala ya na mambo mengine ovyo, mapenzi ovyo ovyo, yani mngekaa mngesolve huko. Lakini mwisho wa siku yanapofika huku public, kiukweli tunakuwa tunashindwa kuwaelewa. Sio, unanielewa? Na tunashindwa kuwasaidia in short. Unadhani Wizara ya Ulinzi inaonekanaje? Si unanielewa?
Ninachokuomba bwana waziri, ujue tu utanisaidia vipi.
Hakuna cha kusaidia.
Poa waziri.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Producer Chandy, tuna tatizo brother. The Varsity episode 4.
Episode 4. Yes. Tuna shoot wiki ijayo kama tulivyosema.
Ni kweli tutashuti, Lakini bado kuna tatizo.
Tatizo gani, Tiff? Hautakuwepo? Kama utakuwepo, nitadirect mimi.
Hapana. Tatizo ni Slim. Slim kapigwa. Na inavyosemekana Brini ndo kasuka mchezo wote.
No, no. Tiff, haiwezekani. Watu wa varsity hatuwezi kudhuriana wenyewe kwa wenyewe. Hilo nakataa. Hilo nakataa.
Listen. Nimezungumza na kiongozi, waziri wa ulinzi mchana leo. Anasema kwamba kuna malalamishi mengi sana ya mapenzi, madawa.
Mapenzi, madawa, varsity. Achana na kiongozi. Varsity sisi tunajua tunavyoisimamia. Hakuna wa kutuingilia katika maamuzi yetu. Sawa? Niambie tuna shoot vipi episode 4?
Bro, itakuwa ngumu kwa sababu familia yetu ya varsity kwa sasa tumepatwa na pigo kubwa sana. Na ukiangalia tuna UE next week. Sasa sijui tutafanyaje.
Tiff, kwa nini hukuniambia? Haya yote yanatokea, kwa nini hukuniambia? Unakuja kuniambia sasa hivi ikiwa late kabisa. It's too late, my nigga. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo?
Nilijua utamaindi na kila mtu anajua wewe ni mtu wa kumaindi. Ndio maana hata taarifa hujaletewa tangu asubuhi.
That's not a reason, man. Kwa nini hujaniambia?
Ndio nishakwambia sasa. Ndio taarifa unayo.
Tiff, umenikosea. Na sio wewe tu. The whole crew mmenikosea. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Kama umekuja kuniambia hili, just go, man. Nenda. Nenda.
Fine.
Just go, man.
Mapenzi lako mama.
Baby, no. Why you go do like this, oh? You know I go feel bad, oh.
Varsity season 1 imeisha.
Poa.
Tutashoot Varsity season 2.
Fresh.
Kwa wote tukubaliane hapa tuseme kwamba the Varsity season 1 is over. The Varsity season 1 is over.
The next session is
Next session is season 2. The Varsity.
Oh, yeah, oh. Anapiga tata stimu kavu za kaya anafanya ni pepe sabini matata moyo utamu na motion za Dayna Nyange nami niko tepetepe